Ni siku ya pili ya ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na hii leo tuko hapa katika ikulu ya New Delhi hapa nchini India, ambapo ndipo yanapofanyika mapokezi ya kitaifa ya kumkaribisha Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo atapokelewa na mwenyeji wake ambaye huyu ni rais wa nchi ya India, na hii imekuja baada ya yeye kumwalika kwa ajili ya ziara hii.
Baada ya kupokelewa, akaelekea katika jengo la kupokea wageni wa kitaifa na kuteta faragani na Waziri Mkuu Modi, huku kila upande ukiwa na ujumbe wake. Viongozi hawa walipokamilisha mazungumzo, wakakutana na wanahabari na kueleza malengo walioyaweka hasa katika eneo la uchumi na biashara.
Hub बनेगा। दोनों देशों की विकास यात्रा का एक बड़ा आधार technology है।
Nimezungumza na mwenzangu na tumekubaliana kuongeza kasi kwenye matumizi ya fedha zetu kufanya biashara. Hili litapunguza gharama kwa wafanyabiashara na kukuza biashara na uchumi kwa ujumla, kwa sababu ndicho ambacho India tunakifanya kwa sasa.
आज digital public goods sharing पर हुए समझौते से हमारी साझेदारी को बल मिलेगा।
Tunatumia sana rupii ambayo ndiyo hela yetu.
कदम उठाए जा रहे हैं।
India continues to enjoy an excellent bilateral ties and solid historic relations, and this visit is to reaffirm the commitment by the United Republic of Tanzania to enhance and deepen the historic friendship and bilateral cooperation which has been existed over decades.
Tanzania na India zimeendelea kufurahia uhusiano bora wa muda mrefu. Ziara hii inadhihirisha uhusiano imara mzuri ambao umeendelea kati ya Tanzania na India miongo hadi miongo sasa. Pia ni nafasi kwetu kuleta shukrani zetu juu ya uungwaji mkono kwa serikali ya India na watu wake.
It is also an opportunity for us to express our sense of gratitude to the invaluable support rendered by the government and the people of India to our socio-economic endeavors over decades.
Tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwenye sekta mbalimbali. Tumekuwa tukifanya kazi kwa ajili ya kuleta huduma za maji safi kwa msaada wa fedha za watu wa India. Kwenye masuala ya kibiashara na uwekezaji pia. Uwekezaji wa India nchini Tanzania umezidi kukua, lakini pia kwenye masuala ya miradi.
We have been working together in the development of various sectors as they have been mentioned by His Excellency.
Kwa upande wa kibiashara, hadi kufikia mwaka 2022 imefikia bilioni 3.1 dola za Kimarekani.
But the decision by the Indian Institute of Technologies to establish the first ever overseas campus in our country,
Hii inaonyesha India kuwa nchi ya tatu kwa ubia wa kibiashara na Tanzania.
largest trading partner in Tanzania.
Tayari viongozi hawa wa mataifa haya wameshuhudia mabadilishano ya hati 10 za makubaliano baina ya mawaziri wa nchi hizi yakihusu maeneo ya tehama, viwanda, biashara, ulinzi na usalama, michezo na usalama baharini. Mapema Dr. Samia ameweka shada la maua kwenye kaburi la Waziri Mkuu wa zamani hayati Mahatma Gandhi, ikiwa ni ishara ya kumwenzi.
Itakumbukwa kwamba hii ni ziara ya kwanza kabisa hapa nchini India ya Rais Samia Suluhu Hassan tangu aapishwe kuingia madarakani Machi 2021. Upendo Michael, Azam News, New Delhi, India.
Nashukuru sana Profesa kushiriki pamoja nasi. Mara nyingi mipango kama hii ya kwamba mtatumia sarafu ya mataifa haya mawili kwenye kufanya biashara yanakuwaga mengi ni ya kusema, lakini utekelezaji wake hauwi ulinganifu. Serikali inahakikisha hili linatekelezwa kwa kiwango gani?
Kwanza ni jambo ambalo Rais Samia pamoja na Waziri Mkuu wa India Modi wamelizungumza, lakini jambo ambalo sasa limeshasukumwa kwa wataalamu ili walichakate. Kwa hivyo kwa msingi huo, kwa sasa hatuwezi kusema kwamba kuna makubaliano ya dhati, isipokuwa ni jambo ambalo wakuu wetu wa nchi hizi mbili wamekubaliana lijadiliwe, na sasa limerudi kwa wataalamu wa sekta ya fedha ili lichakatwe. Baadaye litakuja kwenye ngazi ya viongozi kufanya maamuzi. Kwa hiyo ndio ambacho kimetokea kwa leo.
Sasa Profesa, kwa namna gani pia mmeendelea kushawishi uwekezaji zaidi kwa India hapa nchini Tanzania?
Ukweli ni kwamba tumekuwa na ziara yenye mafanikio makubwa sana tangu Rais Samia alipowasili hapa nchini India katika mji wa New Delhi, na leo kwa kweli ilikuwa ni siku kubwa kwa ajili ya kukutana na viongozi wa kiserikali kwa maana ya rais wa nchi hii pamoja na waziri mkuu, na Mheshimiwa Rais amefanya mazungumzo na viongozi wote wawili, na katika mazungumzo haya kama ambavyo mtakuwa mmeona kwa vyombo vya habari, wamekubaliana maeneo ya kushirikiana ikiwepo maeneo ya biashara pamoja na uwekezaji. Kwa hivyo sisi kama nchi tumeweza kuwashawishi wenzetu wa serikali waweze kuwashawishi baadhi ya mashirika makubwa yaje kuwekeza Tanzania. Lakini shughuli hasa ya wafanyabiashara na wawekezaji ni kesho tarehe 10 ambapo tutakutana na wafanyabiashara wa takriban 150 hapa India wakiungana na wenzetu kutoka Tanzania takriban 80, na tunaamini kwamba kesho tunaweza kupata makampuni makubwa ya kuja kuwekeza Tanzania, na maeneo makubwa ambayo tunayalenga hasa kwa kweli ni katika swala la kuchakata mazao. Kwa sasa sisi ukiangalia Mambo ambayo tunauza kwa upande wa India, tunauza sana mazao. Tunakubaliana kwamba tufike mahala mazao yaende kuchakatwa nchini Tanzania kupitia njia ya viwanda ili kuweza kuongeza thamani katika mazao yetu hayo.
Asante sana Profesa kushiriki pamoja nasi, tuwatakie kongamano jema hapo kesho.
Nakushukuru sana.
Azam TV, burudani kwa wote.